Karibu sana, tunaendelea na somo la 8 ambayo tutazungumzia ishu ya sabuni ya nywele au hair shampoo. Tuna masomo hapa si chini ya 23 na mimi nataka nizungumzie yote, ukianza kuanzia na moja hapa yote haya mpaka 23. Yote haya nitazungumzia haraka haraka. Kuna vifaa ambavyo mtu anatumia katika utengenezaji wa shampoo. Cha kwanza kabisa ni sulfonic acid ambayo actual inawezekana kununua kwa shilingi 3000. Tunakuwa na stress ambayo inakuwa shilingi 3000, tunakuwa na soda ash light ambayo vile vile na yenyewe inakuwa shilingi 1000 kwa sababu utapata ni ndogo tu, tutataka nusu. Glycerin actual ni 2500, CDE robo shilingi 3000, chumvi shilingi 500, sulfate ni shilingi 2000, centrimide ni shilingi 6000. Hii ni nzuri zaidi na ina bei juu sahihi zaidi kuliko zingine. Na rangi plus na perfume 3000, 3000, rangi 1000. Kwa hiyo toto inakuja kuwa ni shilingi 4000 hapo. Haya, sasa anataka aanze kwamba mimi nataka nitengeneze shampoo kwa ajili ya nywele, labda kwa biashara au kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Je, nitatumia kiasi gani cha kila malighafi moja hapo? Hiyo ni issue nyingine. Lakini nataka nijue naweza kaanza na bei gani ili niweze kutengeneza shampoo yangu ambayo itakuwa nzuri bila shida. So hiyo ndio kitu ambacho nataka mimi nikifanya hapa. Hiyo ndio kazi yangu leo. 06 alafu 03 ambayo itakuwa ni shilingi 3000. Kuna buku tu kwanza 1500 tu plus 1000 alafu tu plus hii hapa 3000 plus 500 3500 plus 2000 5500 plus 6000 na 4000 10000. 4000 plus 6000 10000. Okay, nimepata total 25 T shilling 25,000. Okay, kwa hiyo tunachojua hapo kwamba anayetaka aanze kutengeneza shampoo kwa ajili ya nywele basi asiwe na chini ya 25,000. Na ukiangalia vizuri hapa kuna vitu vitabaki vingi sana, rangi itabaki, perfume itabaki, chumvi itabaki, kingine nini kitabaki hapa, sulfonic huenda ikabaki na sulfate pia nyingine ikabaki. Kwa hiyo yote hayo umeyafahamu hapo kwamba okay, kumbe sabuni imekupa hivi kwa sababu ya hivi vitu. Sasa mimi naitwa Mohamed Gawaza. Yeah, na kunifahamu zaidi unaweza kama kutembelea katika peji zangu za mitandao ya kijamii 06848683 38. Hii ni namba yangu ya simu 0684863138. Namba hii ni kwa matumizi tu ya kazi. Ukiwa na mambo yako mengine basi ni bora tu ukaacha kupiga. Lakini vizuri zaidi unaweza kupigia kwa namba hii kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa sababu hapa tumefanya tu in short. Kwa mtu ambaye anataka aelewe zaidi basi anatakiwa tutafute kwenye WhatsApp, tutamuunganisha moja kwa moja na group letu. Na kujiunga hainaga bure, inalipiwa. Kwa hiyo inabidi ufahamu hiyo kitu. Vivyo kujifunza zaidi unaweza kununua kitabu changu cha Mjasiriamali Mbunifu kwa shilingi 7,000 kwa soft copy, au mwongozo kwa wajasiriamali kwa shilingi 10,000, au kununua kitabu kingine kuhusiana na mambo kama hayo kwa shilingi 5,000. Yote vipo, wewe mwenyewe unataka kipi. Kwa hiyo mimi naitwa Gawaz Mohamed na namba yangu ndio hiyo hapo. So wewe nipigie kama una changamoto, unakwama wapi, nini unakihitaji au kipati, ndio tupo kwa ajili ya kazi hizo. Thank you sana, na sisi tutakutana katika episode inayofuata. Thank you.